بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Allah, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Hii Qur'an ni kitabu ulichoteremshiwa. Basi usiwe na uzito wowote ndani ya kifua chako juu yake. Usikose raha katika kukiamini na kukitangaza. Umeteremshiwa kitabu hiki ili kwacho waonye watu na ili kiwe ukumbusho kwa waumini.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Fuateni yale yaliyoteremshwa kwenu kutoka kwa Mola wenu mlezi na msifuate wapenzi wengine badala yake. Ni machache mno mnayowaidhika nayo.
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون.
Na ni miji mingi tumeiangamiza iliwajia adhabu yetu wakiwa wamelala usiku au wakiwa wamejipumzisha mchana.
فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين.
Basi hayakuwa madai yao, majuto yao, bali adhabu yetu ilipowafika, isipokuwa tu walisema, hakika sisi tulikuwa madhalimu.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Kwa hakika kabisa tutawauliza wale waliopelekewa mitume, na kwa hakika kabisa tutawauliza tuliowapeleka mitume.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Tena kwa yakini kabisa tutawasimulia walichokifanya kwa kujua kwa hoja, na hatukuwa mbali nao.
والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na mizani siku hiyo ni haki tu. Basi yoyote ambaye uzani wake wa matendo ya kheri utakuwa mzito na kuelemea, basi hao ndio tu wenye kufaulu.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Na yeyote ambaye uzani wake wa matendo yake ya kheri utakuwa hafifu, basi hao ndio waliozitia hasara nafsi zao kwa sababu ya walivyokuwa wanazifanyia dhuluma aya zetu kwa kuzikataa na kuzipinga.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Na kwa hakika kabisa tulikupeni nafasi ardhini duniani na tulikufanyieni humo njia za kupata maisha yenu. Ni uchache mno mnavyoshukuru.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Na kwa hakika kabisa tulikuumbeni kisha tulikutieni sura kisha tuliwaambia malaika msujudieni Adamu. Walisujudu isipokuwa Iblisi tu, hakuwa miongoni mwa waliosujudu.
قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Allah alisema akimuuliza Iblisi, kipi kilichokuzuia usisujudu pale nilipokuamrisha? Iblisi alisema, Mimi ni bora zaidi kuliko yeye. Umeniumba kwa moto na yeye umemuumba kwa udongo.
قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين.
Allah akasema, basi teremka humo. Haikustahiki kwako kufanya kiburi humo. Basi toka. Hakika wewe ni miongoni mwa walioduni kabisa.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Iblisi alisema, nibakishe mpaka siku waja wako watakapofufuliwa.
قال إنك من المنظرين.
Allah akasema, hakika wewe ni miongoni mwa watakaobakishwa.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم.
Iblisi akasema, basi kwa sababu umenipotosha, umeniacha nipotoke, ninaapa kwamba nitawakalia, nitawawekea vikwazo katika njia yako ya sawa.
ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Kisha kwa yakini kabisa nitawaendea mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, na hutapata wengi wao wenye kushukuru.
قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين.
Allah akasema kumwambia Iblisi kwamba toka humo peponi ukiwa umechukiwa, umelaaniwa. Kwa yakini kabisa yeyote atakayekufuata wewe miongoni mwao, hakika nitaijaza Jahannam kukutumbukizeni humo nyinyi nyote.
ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Na ewe Adamu, kaa wewe na mkeo peponi, basi kuleni katika mpendavyo na msiusogelee mti huu, mtakuwa miongoni mwa madhalimu.
فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما
Basi shetani akawashawishi wawili hao ili awafunulie tupu zao zilizohifadhiwa,
وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
na kusema akiwaambia, Mola wenu hakukukatazeni mti huu isipokuwa tu msije mkawa malaika wawili au mkawa miongoni mwa watakaoishi milele.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Na shetani akawaapia kwamba kwa hakika kabisa mimi kwenu ni miongoni mwa watoaji nasaha.
فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Shetani akawashusha kutoka katika daraja la utiifu na kuwaweka katika uovu wa kukaidi amri za Allah kwa njia ya hadaa. Basi walipouonja mti ule, zilidhihiri tupu zao na wakaanza kujibandika majani ya bustanini ili kujistiri.
وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na Mola wao aliwaita, hivi sikukukatazeni mti ule na kukuambieni ya kwamba hakika shetani kwenu ni adui aliyedhahiri sana?
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Adamu na mkewe wakasema, ewe Mola wetu mlezi, sisi tumezidhulumu nafsi zetu, na kama hutatusamehe na kutuhurumia, kwa hakika kabisa tutakuwa miongoni mwa wenye hasara.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Allah akasema, teremkeni nyinyi kwa nyinyi ni maadui, na nyinyi katika ardhi duniani mtakuwa na makazi na starehe burudani mpaka muda maalum.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Allah akasema, humo duniani mtaishi na humo mtakufa na humo mtatolewa mtafufuliwa.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni vazi linaloficha tupu zenu na pambo, na vazi la kumcha Allah ndiyo bora zaidi. Hizo ni baadhi ya ishara za Allah ili wanadamu wapate kukumbuka neema za Mola wao mlezi na kumshukuru.
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما.
Enyi wanadamu, kamwe shetani asikufitinisheni kama alivyowatoa peponi wazazi wenu akiwavua nguo zao ili kuwawekea wazi tupu zao.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Hakika yeye shetani anakuoneni yeye na jeshi lake katika namna ambayo nyinyi hamwaoni. Hakika sisi tumewafanya mashaitani wa ndani wa watu wasioamini.
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
Na wafanyapo mambo machafu wanasema, haya tuyafanyayo tumewakuta nayo baba zetu na Allah ametuamuru hayo. Sema, hakika Allah haamrishi machafu. Hivi mnamzushia Allah msiyoyajua?
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Sema, Mola wangu mlezi ameamrisha kufanya uadilifu. Na elekezeni nyuso zenu kila mnaposwali, mkusudieni Allah kila mfanyapo ibada. Na muabuduni yeye tu mkimtakasia dini. Kama Allah ambavyo amekuumbeni kwanzo, kama Allah ambavyo amekuumbeni mwanzo ndivyo mtakavyorudi.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
Kundi moja Allah ameliongoa na kundi lingine limestahiki kupotea. Hakika wao wamewafanya mashaitani wa ndani wao badala ya Allah na wanadhani kwamba wameongoka.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Enyi wanadamu, chukueni mapambo yenu kila mwendapo msikitini, kila mnaposali, na kuleni na kunyweni na msifanye ubadhirifu. Hakika yeye Allah hawapendi wabadhirifu.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق.
Sema, hivi ni nani aliyeharamisha mapambo ya Allah ambayo ameyatoa kwa waja wake na riziki nzuri?
قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Sema, hayo mapambo na riziki nzuri ni kwa ajili ya wale walioamini katika maisha yao ya dunia yakiwa halisi ya peke yao siku ya kiyama. Kama hivyo tunazifafanua aya zetu kwa watu wanaojua.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن
Sema, hakika ilivyo ni kwamba Mola wangu mlezi ameharamisha mambo machafu
والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
ya dhahiri katika hayo na ya siri, na dhambi na dhulma bila ya haki yoyote, na kuvishirikisha na Allah vitu ambavyo hakuviteremshia dalili hoja yoyote, na pia Allah ameharamisha kumsemea Allah msiyojua.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na kila umma una muda wake, basi utakapofika muda wao hawatacheleweshwa hata saa moja wala hawatasogeza.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Enyi wanadamu, watakapokufikieni mitume watokanao na nyinyi wakikuhadithieni aya zangu, basi yoyote atakayekuwa na uchamungu na akafanya mema, basi hawatakuwa na hofu yoyote na hawatahuzunika.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Na wale waliokadhibisha aya zetu na kuzifanyia kiburi, hao ni watu wa motoni, watakaa humo milele.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب.
Basi ni nani dhalimu zaidi kuliko yule aliyemzushia uongo Allah au kuzikadhibisha aya zake? Hao itawapata sehemu ya maandiko aliyowaandikia Allah
حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟
mpaka watakapowafikia wajumbe wetu wakiwatoa roho, watasema, wako wapi mliokuwa mkiwaomba mkiwaabudu badala ya Allah?
قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Watasema, wametupotea na wamejishuhudia wenyewe kwamba walikuwa makafiri.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها
Allah atasema, ingieni motoni nyinyi pamoja na mataifa aliyopita kabla yenu, ambao ni majini na watu. Kila umma unapoingia utawalaani umma ndugu yake mwenzake,
حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار.
mpaka watakapokusanyika humo wote kwa pamoja. Watasema wa mwisho wao washitaki wa mwanzo wao kwamba, ewe Mola wetu mlezi, hawa ndio waliotupoteza, basi wape adhabu ya moto maradufu.
قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Allah atasema, kila mmoja wenu ana adhabu maradufu, na lakini hamjui.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Na watasema wa mwanzo wao kuambia wa mwisho wao kwamba nyinyi hamkuwa na fadhila yoyote kwetu, basi onjeni adhabu kwa sababu ya yale mliokuwa mkiachuma.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط.
Hakika wale wanaozikadhibisha aya zetu na kuzifanyia kiburi hawatafunguliwa milango ya mbinguni na hawataingia peponi isipokuwa kama ngamia ataingia atapenya katika tundu ya sindano.
وكذلك نجزي المجرمين.
Na kama hivyo tunawalipa waovu.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Waovu jahanamu itakuwa kitanda chao na juu yao nguo za moto za kujifunika. Na hivyo ndivyo tunavyowalipa madhalim.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na wale walioamini na wakatenda yaliyo mema, hatutamkalifisha mtu yoyote kufanya isipokuwa tu aliwezalo. Hao ndio watu wa peponi, wao humo watakaa milele.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Na tutaondoa husda vifuani mwao, ikipita mito chini yao, na watasema kila sifa njema anaistahiki Allah ambaye ametuongoza kwenye hili, na tusingeweza kuongoka kama Allah asingetuongoza.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Hakika kabisa mitume ya Allah imekuja kwa haki, na waumini huko peponi wataitwa na kuambiwa kwamba hii ndiyo pepo mlioridhishwa. Hii ndiyo pepo mliorithishwa kwa sababu ya yale mliokuwa mkiyafanya.
ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم.
Na watu wa peponi watawaita watu wa motoni na kuwaambia, sisi kwa hakika tumekuta aliyotuahidi Mola wetu mlezi ni kweli kabisa. Je, nyinyi mmekuta aliyoahidini Mola wenu ni kweli? Watu wa motoni watasema ndiyo.
أذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
Basi atatangaza mtangazaji baina yao kwamba laana ya Allah iwashukie madhalim.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
Madhalim ambao wanazuia watu kufuata njia ya Allah na wanaitaka ipinde iende vile wanavyotaka wao, na wao wanaikufuru akhira.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
Na baina yao, baina ya watu wa peponi na watu wa motoni, kuna kizuizi cha mwinuko ukuta.
Na juu ya mwinuko huo kuna watu wanaowafahamu wote watu wa peponi na wa motoni kwa alama zao. Na watu wa mwinuko huo watawaita watu wa peponi na kuwaambia, amani iwe kwenu, huku hawajaingia humo na wanatamaa ya kuingia.
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
Na watu walioko kwenye mwinuko macho yao watakapogeuzwa yatazame upande wa watu wa motoni, watasema, ewe Mola wetu, usituweke pamoja na watu wa madhalim.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغنى عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
Na watu wa mwinuko watawaita watu wa motoni wanaowafahamu kwa alama zao na kuwaambia, au kukusaidieni wingi wenu wala hicho mlichokuwa mnafanyia kiburi.
هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Hivi hawa ndio wale waumini waliokuwa wanyonge mliokuwa mkiwaapia kwamba Allah hatawafikishia rehma. Ingieni peponi, hamna hofu wala hamtahuzunika.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na watu wa motoni watawaita watu wa peponi na kuwaambia, tumiminieni kiasi japo kidogo cha maji au katika vile vitu vizuri ambavyo Allah amekuruzukuni. Watu wa peponi watasema, hakika Allah ameviharamisha viwili hivyo kwa makafiri
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
ambao wameifanya dini yao pumbao na mchezo na maisha ya dunia yakawadanganya. Basi leo tunawasahau kama walivyosahau kukutana na siku yao hii, na kwa sababu walikuwa wanazipinga aya zetu.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na kwa hakika kabisa tumewaletea kitabu tulichokifafanua kwa elimu, kikiwa ni mwongozo na rehma kwa watu wanaoamini.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق
Hawana wanachongoja isipokuwa tu matokeo yake. Siku yatakapokuja matokeo yake, watasema wale waliokisahau kitabu walicholetewa kabla ya hapo kwamba hakika walikuja mitume wa Mola wetu kwa haki.
فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Basi je, kuna waombezi watuombee au turudishwe duniani na tufanye tofauti ya yale tuliyokuwa tunayafanya? Kwa hakika wamezitia hasara nafsi zao na yamewapotea yote waliokuwa wakiyazusha.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام
Hakika Mola wenu mlezi ni Allah ambaye ameziumba mbingu na ardhi katika siku sita.
ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر.
Kisha akastawi juu ya arshi, anaufunika usiku kwa kuleta mchana ukiufuata kwa haraka, na ameumba jua na mwezi na nyota vikiwa vimetiishwa, vimefanywa vitiifu kwa mwanadamu kwa amri yake. Elewa kwamba kuumba na kuamrisha ni kwake yeye tu.
تبارك الله رب العالمين.
Ametukuka Allah, Mola mlezi wa walimwengu wote.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Muombeni Mola wenu mlezi kwa unyenyekevu na kificho, kimya kimya. Hakika yeye Allah hawapendi wavukao mipaka ya sheria zake.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Na msifanye uharibifu katika ardhi baada ya Allah kutengeneza, na muombeni yeye tu kwa kuogopa adhabu yake na kutumai rehema zake. Hakika rehema za Allah zipo karibu na wenye kufanya mazuri.
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته
Na yeye ndiye apelekaye pepo zikiwa bishara ya kufika kwa rehema zake.
حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات.
Hadi pepo hizo zinapobeba mawingu mazito, tunayachunga na kuyapeleka kwenye mji uliokufa kwa ukame, na tunateremsha hapo maji mvua, basi tukaotesha kwa mvua hizo kila aina ya matunda.
كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Kama hivyo tunawafufua waliokufa ili mpate kuonyeka.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Na nchi ardhi nzuri hutoa mimea yake kwa idhini ya Mola wake, na nchi ardhi iliyokuwa mbaya haitoki mimea yake ila kwa tabu mno. Kama hivyo tunazifafanua aya kwa watu wanaoshukuru.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Kwa hakika kabisa tulimpeleka Nuhu kwa watu wake, akasema, enyi watu wangu, muabuduni Allah tu, nyinyi hamna mola mwingine zaidi yake. Hakika mimi nakuhofieni kupata adhabu ya siku kubwa sana.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
Kundi la mamwinyi katika watu wake lilisema kuwa, hakika sisi tunakuona umo katika upotevu uliodhahiri sana.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Mtume Nuhu akasema, enyi watu wangu, mimi sina upotevu wowote, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi na nakupeni nasaha. Na ninajua kwa Allah mambo msiyojua.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Hivi mnastaajabu kwamba umekufikieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu kupitia kwa mtu miongoni mwenu ili akuonyeni na ili muwe wacha Mungu na ili mpate rehema?
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Basi wakamkadhibisha na tukamwokoa yeye na wale waliokuwa pamoja naye katika jahazi, na tukawazamisha baharini wale waliozikadhibisha aya zetu. Bila shaka hao walikuwa watu vipofu wana nyoyo.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Na kwa kabila la Adi tulimtuma ndugu yao Hud, akasema, enyi watu wangu, muabuduni Allah, hamna nyinyi Mola mwingine mlezi zaidi yake, basi hamuogopi adhabu yake?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Mamwinyi ambao wamekufuru katika watu wake wakasema, kwa hakika sisi tunakuona umo katika upumbavu, na kwa hakika kabisa tunakudhania tuna wasiwasi nawe kuwa wewe ni miongoni mwa waongo.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Mtume Nuhu akasema, enyi watu wangu, mimi sina upumbavu wowote, lakini mimi ni mtume niliyetoka kwa Mola wa walimwengu.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Ninakufikishieni ujumbe wa Mola wangu, na mimi kwenu ni mtoaji nasaha mwaminifu sana.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Hivi nimestaajabu kwa kufikieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu mlezi kupitia kwa mtu miongoni mwenu ili akuonyeni.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Na kumbukeni alivyokufanyieni makhalifa warithi baada ya watu wa Nuhu, na akakuongezeeni umbo kubwa. Basi zikumbukeni neema za Allah ili mfaulu.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Wakasema, hivi umetujia kwa ajili ya kuwa tumwabudu Allah peke yake na tuache miungu wote ambao baba zetu walikuwa na waabudu? Basi tuletee hayo unayotuahidi ukiwa unasema kweli.
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Akasema, hakika imekwisha kufikieni adhabu na ghadhabu kutoka kwa Mola wenu.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Hivi mnajadiliana nami katika majina mlioyataja, mlioyazusha nyinyi na baba zenu, na Allah hakuteremsha dalili kuhusiana nayo? Basi ngojeeni, na mimi pamoja nanyi ni miongoni mwa wenye kungojea.
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Basi tukamwokoa yeye na wale waliokuwa pamoja naye kwa rehema zetu, na tukakata mzizi wa wale waliozikadhibisha aya zetu, na hawakuwa waumini.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Na tulimtuma kwa kabila la Thamudi ndugu yao Saleh, akasema, enyi watu wangu, muabuduni Allah, hamna nyinyi mola mwingine mlezi zaidi yake. Hakika umekufikieni ushahidi, muujiza unaothibitisha ukweli wangu kutoka kwa Mola wenu mlezi. Huyu ni ngamia wa Allah akiwa ushahidi kwenu.
فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Basi mwacheni ale katika ardhi ya Allah, na msimguse kwa ubaya wowote, ikawa sababu ya kukuchukieni, kukupateni adhabu iumizayo sana.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Na kumbukeni wakati Allah alipokufanyeni makhalifa warithi baada ya watu wa Adi, na akakuwekeni vizuri ardhini. Mnajenga makasri, majumba kifahari katika eneo lake la tambarare, na mnachonga majabali na kuyafanya majumba.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Basi kumbukeni neema za Allah na msifanye uovu ardhini duniani.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Mamwinyi walioonesha kiburi katika watu wake walisema kuwaambia waumini walionyanyaswa, hivi mnajua kweli kuwa Saleh ametumwa na Mola wake? Wakasema, hakika sisi tunayaamini yale aliyotumwa.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Wale waliotakabari wakasema, hakika sisi ni wenye kuyapinga hayo mlioyaamini.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Wakamchinja ngamia na wakaasi amri ya Mola wao na wakasema, ewe Saleh, haya tuletee hayo unayotuahidi kama wewe ni miongoni mwa mitume.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Basi likawachukua tetemeko la ardhi na wakawa wameangamia majumbani mwao huku wamepiga magoti.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Basi akaachana nao na kusema, enyi watu zangu, kwa yakini kabisa nimekufikishieni ujumbe wa Mola wangu mlezi na nimekupeni nasaha, na lakini hamuwapendi wenye kunasihi.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Nakumbuka Mtume Lut wakati alipowaambia watu wake kwamba hivi mnafanya uchafu ambao hajakutangulieni yoyote miongoni mwa walimwengu kuufanya.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Hakika nyinyi mnawaendea, mnawatamani wanaume kimatamanio badala ya wanawake. Ama kweli ninyi ni watu mliokiuka mipaka katika uovu.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Na halikuwa jibu la watu wake isipokuwa tu walisema kwamba watoweni, wafukuzeni katika mji wenu, maana wao ni watu wanaojifanya wasafi.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Basi tulimwokoa yeye na familia yake, isipokuwa mkewe tu alikuwa miongoni mwa waliobaki katika adhabu.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Na tukawamiminia mvua ya mawe, basi tazama ni namna gani ulikuwa mwisho wa waovu.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم
Na tulimpeleka kwa watu wa Madian ndugu yao Shuaib. Akasema, enyi watu wangu, muabuduni Allah, hamna nyinyi Mungu mwingine isipokuwa yeye Allah tu.
فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها
Hakika zimekujieni hoja dhahir kutoka kwa Mola wenu. Basi kamilisheni vipimo vya ujazo na mizani, vipimo vya uzito, na msiwapunje watu vitu vyao, na msifanye uharibifu katika ardhi baada ya kutengenezwa kwake.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Hayo ni bora kwenu ikiwa tu nyinyi ni waumini.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا.
Na msikae kwenye kila njia, msiwe kikwazo, mkitisha watu na kuwazuia wale walioiamini njia ya Allah wasifuate, na mkitaka njia hiyo ipinde.
واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
Na kumbukeni mlipokuwa wachache, basi Allah akakufanyeni wengi, na tazameni ulikuwaje mwisho wa waharibifu.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
Na japokuwa kundi miongoni mwenu limeamini yale niliyotumwa na kundi jingine halikuyaamini, basi subirini mpaka Allah atakapohukumu kati yetu, na yeye Allah ni mbora wa mahakimu.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
Mamwinyi walioonesha kiburi katika watu wake walisema, ewe Shuaibu, tunaapa kwamba kwa hakika kabisa tutakutoa, tutakufukuza wewe pamoja na walioamini pamoja nawe kijijini kwetu, au vinginevyo mrudi kwenye mila dini yetu. Shuaibu walisema, mnataka kutufukuza hata kama hatutaki.
قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا.
Hakika tutakuwa tumemzulia Allah uongo kama tutarudi kwenye mila dini yenu baada ya kuwa Allah ametuokoa. Na haiwezekani kwetu kurudi kwenye mila hiyo isipokuwa tu atake Allah Mola wetu mlezi.
وسع ربنا كل شيء علما، على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
Mola wetu anakijua vilivyo kila kitu. Tunamtegemea Allah tu. Ewe Mola wetu mlezi, tupe ukombozi baina yetu na baina ya watu zetu, na kwa haki wewe ni bora wa wakombozi.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون.
Na mamwinyi waliokufuru katika watu wake walisema, kwa yakini kabisa ikiwa mtamfuata Shuaibu mkaacha kupunja katika vipimo, wakati huo mtakuwa wenye kupata hasara.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Basi likawachukua tetemeko la ardhi, wakawa wameangamia majumbani mwao huku wamepiga magoti.
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Ambao wamemkadhibisha, wamempinga Shuaibu, waliangamia na kutoweka majumbani mwao kama vile hawakuwemo kabisa humo. Ambao walimkadhibisha Shuaibu walikuwa hasa ndio wenye hasara.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
Basi Shuaibu waliachana nao, aliwapuuza na kuwaambia, enyi watu wangu, kwa hakika kabisa nimwafikishieni ujumbe wa Mola wangu na nimekupeni nasaha, basi inakuwaje niwasikitikie watu makafiri?
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون.
Na hatukumpeleka mtume yeyote katika mji wowote isipokuwa kwamba tuliwashikisha adabu watu wake kwa mateso na shida ili wapate kunyenyekea.
ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
Kisha tulibadilisha sehemu ya baya tukaweka zuri mpaka wakaneemeka, na neema zilipowazidi na wakasema ziliwapata baba zetu shida na raha. Kwa sababu hiyo tuliwashika, tuliwaadhibu ghafla na ilhali hawatambui.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Na lau kama watu wa miji wangeamini na kumcha Allah, tungewafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini, na lakini wamekadhibisha. Kwa sababu hiyo tumewashikisha adabu kwa sababu ya yale waliokuwa wanayachuma wanayafanya.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Au watu wa miji wamejiaminisha kwamba haitawajia adhabu yetu mchana na ilhali wanacheza.
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Hivyo wamejiaminisha vitimbi vya Allah.
Basi hawajiaminishi vitimbi vya Allah isipokuwa tu watu wenye hasara.
أولم يهد للذين يرثون الأرض من بعد أهلها أن لو نشاء أصبناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم فهم لا يسمعون.
Hivi haijawa mwongozo kwa wale wanaoirithi ardhi baada ya watu wake walioangamizwa, kwamba lao tungetaka tungewapa msiba, mitihani na matatizo kwa sababu ya madhambi yao, na tungepiga lakiri katika nyoyo zao wakawa hawasikii.
تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل.
Hiyo ni miji tunakusimulia miongoni mwa habari zake. Na kwa hakika kabisa mitume wao waliwajia na hoja za wazi wazi, basi hawakuyaamini yale walioyakadhibisha hapo kabla.
كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين.
Kama hivyo Allah anazipiga lakini nyoyo za makafiri,
وما وجدنا لأكثرهم من عهد وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين.
na hatukupata kwa wingi wao utekelezaji wa ahadi yoyote, na hakika kabisa tumekuta wengi wao ni waovu.
ثم بعثنا من بعدهم موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلموا بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Kisha tulimtuma Musa kwa aya zetu baada yao, aende kwa Firauni na kundi lake la mamwenye. Basi wakazidhulumu, wakazipinga aya hizo. Basi ona namna ulivyokuwa mwisho wa waharibifu.
وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين
Na Musa akasema, ewe Firauni, hakika mimi ni mtume kutoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote.
حقيق على أن لا أقول على الله إلا الحق قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل.
Na haki kwangu kutomsemea Allah ila lile la haki tu. Hakika nimekujieni na hoja za wazi kutoka kwa Mola wenu mlezi zinazothibitisha ukweli wangu. Basi waachie wana wa Israeli wawe huru, wawe pamoja na mimi kwenda kwenye mji wa baba zao.
قال إن كنت جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين.
Firauni akasema, kama umekuja na hoja, basi ilete kama wewe ni miongoni mwa wasema ukweli.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Basi Musa akaitupa chini fimbo yake, na ghafla ikawa nyoka wa dhahir.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Na akautoa kwa nguvu mkono wake kutoka katika nguo yake, na ghafla ukawa mweupe kwa wanaotazama.
قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم
Mamwinyi katika watu wa Firauni wakasema, hakika huyu ni mchawi mjuzi sana.
يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون؟
Anataka kukutoweni katika ardhi nchi yenu kwa uchawi wake. Basi mnaiamuru, mnanishauri nifanye nini?
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
Wakasema, mpe muda yeye Musa na ndugu yake, na tuma katika miji yote watu watakaofanya kazi ya kukusanya wachawi.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Wakuletee kila mchawi mahiri sana.
وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Na wachawi walikuja kwa Firauni wakasema, hivi sisi tutalipwa endapo tutashinda?
قال نعم وإنكم لمن المقربين.
Firauni akasema, ndiyo, na kwa hakika kabisa nyinyi mtakuwa miongoni mwa watu wangu wa karibu sana.
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين.
Wachawi wakasema, ewe Musa, ama tupa, toa wewe uchawi wako, au sisi tuwe wa mwanzo kutupa, kutoa.
قال ألقوا. فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم.
Musa akasema, tupeni, toweni. Wachawi walipotupa, walipotoa uchawi wao, waliyaroga macho ya watu na waliwatisha na walikuja na uchawi mkubwa sana.
وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Na tulimfunulia Musa wahi kwamba tupa fimbo yako, na ghafla ikawa inameza vyote wanavyovizusha.
فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون.
Basi haki ikathibiti na vikabatilika vyote walivyokuwa wanafanya.
فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين.
Basi wachawi hapo wakashindwa na wakabadilika wakawa wanyonge.
وألقي السحرة ساجدين.
Na wachawi wakaporomoka chini kumsujudia Allah.
قالوا آمنا برب العالمين.
Wakasema, tumemwamini Mola mlezi wa walimwengu wote,
رب موسى وهارون.
Mola mlezi wa Musa na Haruna.
قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون.
Firauni akasema, hivi mmemwamini kabla mimi sijakupeni idhini? Kwa hakika kabisa hii ni njama mlioipanga mjini ili muwatoe humu watu wake. Basi mtatambua nitakachokufanyeni.
لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ثم لأصلبنكم أجمعين.
Kwa hakika kabisa nitaikatakata mikono yenu na miguu yenu kwa kupishanisha, kisha nitakutundikeni misalabani nyote.
قالوا إنا إلى ربنا منقلبون.
Wakasema, hakika sisi ni wenye kurejea kwa Mola wetu mlezi.
وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين.
Na hakuna kosa linalopelekea ututese isipokuwa tu huku kuamini kwetu aya za Mola wetu mlezi zilipotufikia. Ewe Mola wetu mlezi, tujaze subira na tufishe tukiwa Waislamu.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟
Na mamwinyi katika watu wa Firauni wakasema kumwambia Firauni, hivi unamuacha Musa na watu wake wafanye uharibifu katika ardhi nchi yetu, na akuache wewe na miungu yako?
قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Firauni akasema, tutawaua vibaya watoto wao wanaume na tutawaacha hai watoto wao wanawake, nasi tuna uwezo mkubwa wa kuwashinda.
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
Musa akawaambia watu wake, ombeni msaada kwa Allah na vumilieni. Hakika ardhi ni ya Allah tu, anamrithisha amtakaye miongoni mwa waja wake, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu tu.
قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا. قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Wakasema, tumefanyiwa maudhi kabla ya wewe kutujia na baada ya kutujia. Musa akasema, huenda Mola wenu mlezi akamwangamiza adui yenu na akakuwekeni nyinyi badala yao katika ardhi ili aangalie mtafanya nini.
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
Na kwa hakika kabisa tuliwashika, tuliwatia adabu watu wa Firauni kwa miaka ya shida mbalimbali na upungufu wa matunda, vyakula, ili waonyeke.
فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه.
Basi linapowajia jambo zuri, mvua na rutba, husema,
عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون.
eleweni kwamba mikosi yao inatoka kwa Allah, na lakini wengi wao hawajui.
وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين.
Na wakasema, muujiza wowote utakaotuletea ili uturoge, basi sisi hatutakuamini.
فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين.
Basi tuliwapelekea tufani na nzige na chawa na vyura na damu, ikiwa ni miujiza iliyowekwa wazi, wakafanya kiburi na wakawa watu waovu.
ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل.
Na adhabu ilipowashukia walisema, ewe Musa, tuombee Mola wako mlezi zile ahadi alizokuahidi. Kwa hakika kabisa ukituondolea hii adhabu tutakuamini na tutawaachia wana wa Israeli waondoke pamoja nawe.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
Basi tulipoondolea adhabu mpaka muda wao watakaofikia, ghafla wao wakawa wanavunja ahadi.
فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Basi tuliwaadhibu tukawazamisha baharini kwa sababu walikadhibisha aya zetu na walikuwa wakizipuuza.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Na tuliwarithisha watu waliokuwa wananyanyaswa mashariki ya ardhi Sham na magharibi yake ambayo tumeibariki.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Na neno zuri la Mola wako limetimia kwa wana wa Israeli kwa sababu walivumilia, na tuliangamiza yote aliyotengeneza Firauni na watu wake na majumba kifahari waliokuwa wakiyajenga.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون.
Na tuliwavusha wana wa Israeli baharini, wakafika kwa watu wanaoabudu masanamu yao. Wana wa Israeli wakasema kumwambia Mtume Musa, ewe Musa, na sisi tufanyie Mungu kama hawa walivyo na miungu. Musa akasema, hakika nyinyi ni watu wajinga.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Hakika hawa kimeangamizwa ambacho wanakifanya, na ni batili yote ambayo waliokuwa wakiyatenda.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Musa alisema, hivi nikutakieni Mungu mwingine badala ya Allah, na ilhali yeye ndiye aliyekufanyeni bora kuliko walimwengu wote wa wakati wenu?
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب
Na kumbukeni tulipokuokoeni kutoka kwa watu wa Firauni, wakikupeni adhabu mbaya sana.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wanawaua vibaya watoto wenu wanaume na kuwaacha hai watoto wenu wanawake. Na katika hayo kwenu kuna mitihani mikubwa kutoka kwa Mola wenu mlezi.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها ب10 فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Na tuliahidiana na Musa usiku siku 30 na tukatimiza kwa kuongeza siku 10. Basi ikatimia ahadi ya Mola wake siku 40.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Na Musa alimwambia ndugu yake Harun kwamba kuwa mrithi wangu kwa watu wangu na atengeneza mambo yaliyoharibika na usifuate njia ya uharibifu.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Na Musa alipokuja kwenye miadi yetu na Mola wake akamsemesha, alisema, ewe Mola wangu mlezi, nioneshe nikuone.
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Allah akasema, katu hutaniona hapa duniani, na lakini litazame jabali. Na lakini litazame jabali, kama likibaki mahala pake basi utaniona.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Basi Mola wake mlezi alipojitokeza kwenye jabali, alilifanya likatike katike na kusagika, na Musa akaanguka chini akiwa amezimia. Musa alipozinduka alisema, utakasifu ni wako, nimetubu kwako na mimi ni muumini wa kwanza.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Allah akasema, ewe Musa, hakika ya mimi nimekuteua kwa watu kwa kukupa ujumbe wangu na maneno yangu. Basi chukua niliyokupa na uwe miongoni mwa wanaoshukuru.
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Na katika kila kitu tulimwandikia katika mbao za Taurati mawaidha na upambanuzi wa kila kitu. Basi zichukue, zishike na zifanyie kazi kwa nguvu na sio kimchezo mchezo na uvivu. Na waamrishe watu wako na wazishike nzuri zake. Nitakuonesheni makazi ya waovu.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق.
Nitawaondoa kwenye ufahamu na utekelezaji wa aya zangu wale wanaofanya kiburi katika ardhi dunia bila ya haki.
وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Na waonapo kila dalili hoja hawaiamini, na waonapo njia ya uongofu hawaichukui kuwa ndiyo njia sahihi, na waionapo njia ya upotevu wanaichukua kuwa ndiyo njia sahihi.
ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Hiyo ni kwa sababu wamezikanusha aya zetu na wamekuwa wakizipuuza.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Na ambao wamekadhibisha aya zetu na mkutano wa akhera, amali zao zimeporomoka, zimeharibika. Hawatalipwa isipokuwa yale tu waliokuwa wakiyatenda.
واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين.
Na watu Musa baada ya kuondoka kwake walitengeneza kutokana na mapambo yao umbo la ndama lenye sauti ya mlio wa ng'ombe. Hivi hawakuona kuwa ndama yule hawasemeshi na hawaongozi njia yoyote? Walimchukua, walimfanya kama Mungu na walikuwa madhalim.
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Na walipoangukia mikononi mwao, walipojuta na kuona kuwa wameshapotea, walisema, ikiwa Mola wetu mlezi hatatuhurumia na kutusamehe, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم.
Na Musa aliporudi kwa watu wake akiwa amekasirika na kuhuzunika, alisema, ubaya ulioje wa mlioyafanya baada ya kuondoka kwangu. Hivi mmeharakia amri ya Mola wenu mlezi?
وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه.
Na alizitupa mbao za Taurati na akakamata kichwa cha ndugu yake Harun akimvutia kwake
قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
na kumwambia, ewe mtoto wa mama yangu, Hakika hawa watu wamenidharau na walikaribia kuniua. Basi usiwafurahishe maadui kupitia kwangu, na usiniweke pamoja na watu madhalim.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Musa akasema, ewe Mola wangu, nisamehe mimi na ndugu yangu na tuingize katika rehema zako, na wewe ni rahimu zaidi ya warahimu wote.
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Hakika wale waliomfanya ndama Mungu itawapata adhabu ya Mola wao mlezi na madhila katika maisha ya duniani. Na kama hivyo ndivyo tunavyowalipa wazushi.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Na wale waliotenda maovu kisha wakatubu baada yake na wakaamini, hakika Mola wako baada ya hayo ni msamehevu sana, rahimu sana.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Na wakati ghadhabu ilipomtulia Musa, alizichukua mbao zile, na katika maandishi yake kuna mwongozo na rehma kwa wanaomwogopa Mola wao.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي
Na Musa aliteua katika watu wake wanaume 70 kwa ajili ya miadi yetu. Basi lilipowachukua tetemeko la ardhi, alisema, ewe Mola wangu mlezi, lau kama ulitaka kuangamiza, si ungewaangamiza wao na mimi kabla ya leo.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء
Hivyo unatuangamiza kwa sababu ya waliofanya wapuuzi miongoni mwetu. Haya si chochote isipokuwa tu ni mtihani wako. Kwa mtihani huo unamuacha umtakaye apotee na unamuongoza umtakaye.
أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Wewe ndiye mwandani wetu, basi tusamehe na turehemu, na wewe ni bora zaidi ya wenye kusamehe makosa.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
Na tuandikie mazuri katika hii dunia na akhera pia tuandikie mazuri. Hakika sisi tumerejea kwako.
قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah akasema, adhabu yangu ninamlenga nimtakaye, na rehma yangu imekienea kila kitu. Basi nitaiandika hiyo rehma yangu kwa ambao wanamcha Allah na wanaotoa zaka, na kwa wale ambao aya zetu wanaziamini,
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر
ambao wanamfuata mtume nabii hasomi kilichoandikwa, ambaye kwao wanamkuta ameandikwa katika Taurati na Injili, anawaamrisha mema na anawakataza maovu,
يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na anawahalalishia vilivyo vizuri na anawaharamishia vilivyo vibaya, na anawaondoshea mazito yao, sheria zao ngumu na makongwa minyororo ya dhambi waliokuwa nayo.
الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Basi wale waliomwamini mtume huyo na wakamheshimu na wakamsaidia na wakaifuata nuru walioteremshiwa, hao tu ndio waliofanikiwa.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت.
Sema, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Allah kwenu nyote. Allah ambaye ni wake pekee ufalme wa mbinguni na ardhini. Hapana mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye tu. Anahuisha na anafisha.
فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Basi muaminini Allah na mtume wake, nabii ambaye hasomi kilichoandikwa, ambaye anamuamini Allah na maneno yake, na mfuateni ili mpate kuongoka.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Na katika watu wa Musa kuna kundi linaloongoza kwa haki, na kwa haki hiyo wanafanya uadilifu.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا.
Na tuliwakata kata, tuliwagawa makundi makundi katika koo na mataifa 12. Na tulimpa Musa wahi wakati watu wake walipomwomba maji kwamba piga jiwe kwa fimbo yako. Basi zikapasuka kutoka jiwe lile chemchemu 12.
قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم
Kila watu walijua mahali pao pa kupata huduma ya maji ya kunywa. Na tuliwafunika kivuli cha mawingu na tukawateremshia manna na salwa, na tukawaambia, kuleni katika vizuri vya vile tulivyokuruzukuni.
وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Na hawakutudhulumu, na lakini walikuwa wanajidhulumu wao wenyewe.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم
Nakumbuka walipoambiwa, kaeni katika mji huu na kuleni humo mpendavyo, na semeni, ewe Allah, tufutie dhambi. Na ingieni katika lango la mji huo mkiwa wenye kusujudu, mkiwa wanyenyekevu. Mkifanya hivyo, tutakusameheni makosa yenu,
سنزيد المحسنين.
tutawazidishia wafanyao mazuri.
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Basi wale waliodhulumu miongoni mwao walibadili kauli isiyokuwa ile walioambiwa. Basi tukawapelekea adhabu kutoka mbinguni kwa sababu ya walivyokuwa wanadhulumu nafsi zao.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Na waulize kuhusu mji uliokuwepo kando ya bahari walipokiuka heshima ya siku ya Jumamosi, wakati samaki wao walipokuwa wanawajia nje nje siku yao ya mapumziko, na siku wasiopumzika samaki hawajii.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Kama hivyo tunawajaribu, tunawapa mtihani kwa vile walivyokuwa wakifanya uasi.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Nakumbuka wakati kundi miongoni mwao liliposema kwamba kwa nini mnawapa mawaidha watu ambao Allah ni mwenye kuangamiza au kuwaadhibu adhabu kali? Walisema tunawapa mawaidha ili uwe udhuru kwa Mola wenu na huenda nao wakawa wacha Mungu.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Basi walipoyasahau yale waliokumbushwa, tuliwaokoa waliokuwa wanakataza maovu na tuliwachukulia hatua ambao wamedhulumu nafsi zao kwa kuasi, kwa kuwapa adhabu mbaya walivyokuwa wanafanya uasi.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Basi walipoyapuuza yale waliokatazwa, tuliwaambia kuweni manyani dhalili.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Nakumbuka wakati Mola wako alipotangaza kuwa kwa hakika kabisa atawapelekea watakaowaonjesha adhabu mbaya kabisa mpaka siku ya Kiyama. Hakika kabisa Mola wako ni mwepesi mno wa kuadhibu, na pia yeye ni mwingi wa kusamehe, rahimu sana.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Na tuliwakata kata mataifa mbalimbali duniani, tuliwafanya wafarakane makundi makundi. Miongoni mwao wapo waliowema na miongoni mwao wapo kinyume na hivyo. Na tuliwajaribu kwa mambo mazuri na mabaya ili wapate kurejea kwa Mola wao.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Basi kikafuatia baada yao kizazi kibaya kilichorithi kitabu Taurati. Wanashika anasa za haya maisha duni sana ya duniani, na huku wanasema tutasamehewa tu, ache tule maisha. Na ikiwajia tena anasa kama hiyo wanaichukua.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه.
Hivi haikuchukuliwa kwao ahadi nzito ya kitabu kwamba wasimsemee Allah isipokuwa haki tu, na ilhali wamesoma yaliyomo kwenye kitabu hicho?
والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Na nyumba ya akhira ni bora kwa wanaomcha Allah. Hivi hamtumii akili?
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Na ambao wanakishika vilivyo kitabu bila kukipuuza au kukifanyia mzaha, na wakadumisha sala, hakika sisi hatupotezi ujira wa watengenezao mambo ya kumridhisha Allah.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Nakumbuka wakati tulipounyanyua mlima juu yao ukawa kama kiwingu, na wakadhani kuwa utawaangukia, na kuwaambia, chukueni kwa nguvu yale tuliyokupeni na yakumbukeni yaliyomo ndani yake ili muwe wacha Mungu.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Nakumbuka wakati Mola wako alipochukua kwa wanadamu kizazi chao kutokea migongoni mwao na akawashuhudisha wenyewe kwa kuwauliza kwamba hivi mimi sio Mola wenu mlezi?
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Wakasema, kwa nini isiwe hivyo? Tumeshuhudia kuwa wewe ni Mola wetu mlezi. Tumefanya hivyo ili msije kusema siku ya kiyama kuwa sisi tulikuwa tumeghafilika na haya tulikuwa hatuyajui.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Au msije mkasema hali ilivyo ni kwamba baba zetu ndio waliofanya ushirikina kabla yetu na sisi tulikuwa kizazi tu baada yao. Hivi basi unatuangamiza kwa sababu ya walioyafanya waharibifu.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Na hivyo tunazifafanua aya na huenda watarejea kwa Mola wao.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Na wasomee habari kubwa ya yule ambaye tulimpa aya zetu na akajivua nazo akazipuuza, na shetani akamfuatilia akawa miongoni mwa wapotevu.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Na kwa hakika kabisa, lau kama tungetaka tungempandisha daraja la juu kabisa kwa aya hizo. Lakini yeye aliing'ang'ania dunia na akafuata utashi wa nafsi yake. Basi mfano wake ni kama mfano wa mbwa, ukimkurupusha anatoa ulimi kwa kuhema, na ukimwacha anatoa ulimi kwa kuhema.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Huo ni mfano wa watu waliozikadhibisha aya zetu. Basi hadithia visa hivi ili watu watafakari.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Huo ni mfano mbaya kabisa wa watu waliokadhibisha aya zetu na nafsi zao wakawa wanazidhulumu kwa kutoamini.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Yeyote ambaye Allah amemuongoza basi huyo tu ndiye aliongoka, na wale ambao amewaacha wapotee basi hao tu ndio waliopata hasara.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Na kwa hakika kabisa Tumeiumbia Jahannam majini na watu wengi.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Wana nyoyo lakini hawafahamu kwa nyoyo hizo, na wana macho lakini hawaoni kwa macho hayo, na wana masikio lakini hawasikii kwa masikio hayo. Hao ni kama wanyama wafugwao, bali wao ni wapotevu zaidi kuliko mifugo.
أولئك هم الغافلون.
Hao ndio hasa walioghafilika.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Na Allah ana majina mazuri kabisa, basi muombeni kwa majina hayo, na waacheni wale wanaoyapotosha majina yake, watalipwa yale waliokuwa wakiyatenda.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Na katika tuliowaumba upo umma unaoongoza kwa kutumia haki, na kwa haki hiyo wanafanya uadilifu.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Na wale waliozikadhibisha aya zetu tutakwenda nao pole pole kwa namna ambayo wenyewe hawaijui.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Na ninawapa muda, hakika mkakati wangu ni madhubuti sana.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Hivi hawatafakari? Huyu mwenzao Mtume Muhammad hana chembe ya wazimu, hakuwa yeye isipokuwa tu ni muonyaji dhahiri.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Hivi hawautafakari ufalme mkubwa wa mbinguni na ardhini na vitu vyote vingine ambavyo Allah ameviumba, na kwamba inawezekana kuwa muda wao utakuwa umekaribia?
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Basi ni mazungumzo gani tena baada ya haya watayaamini?
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wote ambao Allah amewaacha wapotee, hakuna wa kuwaongoza, na anawaacha katika upotevu wao wakitangatanga.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض.
Wanakuuliza kuhusu kiyama ni lini? Sema, ilivyo ni kwamba ujuzi wake upo kwa Mola wangu mlezi. Hakuna wa kuweka wazi wakati wake isipokuwa yeye tu. Limekuwa jambo zito mno mbinguni na ardhini.
لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Hakitakujieni isipokuwa tu kwa ghafla. Wanakuuliza kuhusu hicho kiyama kama vile wewe umekitafiti na ukakijua barabara. Sema, uambie, ujuzi wake uko kwa Allah, na lakini watu wengi hawajui.
لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Sema, Similiki manufaa wala madhara kuiletea nafsi yangu, isipokuwa tu alitakalo Allah ndilo linaloweza kunifika, liwe jema au baya. Na lau kama ningekuwa najua ghaibu yaliyojificha, ningefanya sana mambo ya kheri na lisingenigusa jambo baya lolote.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Mimi sio chochote isipokuwa tu ni mwonyaji na mbashiri, mtoaji habari njema kwa watu wanaoamini.
هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها، فلما تغشاها حملت حملا خفيفا فمرت به،
Yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja, Adamu, na akajalia kutoka katika nafsi hiyo mkewe ili apate utulivu kwake. Na Adamu alipomuingilia mkewe tu alibeba mimba nyepesi kwa sababu ndiyo kwanza ilitunga na aliweza kutembea nayo.
فلما أثقلت دعوا الله ربهما لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين.
Basi alipopata uzito wa mimba kwa sababu ilikuwa kubwa, wote wawili Adamu na mkewe walimuomba Allah Mola wao mlezi na kusema, kwa yakini kabisa, ewe Mola wetu, kama utatupa mtoto mwema, bila shaka tutakuwa miongoni mwa wenye kushukuru.
فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء فيما آتاهما، فتعالى الله عما يشركون.
Basi Allah alipowapa wawili hao mtoto mwema, walimfanyia yeye Allah washirika katika kile alichowapa. Basi Allah ametakasika na vyote wanavyovishirikisha naye.
أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون.
Hivi wanafanya ushirikina wa kuvishirikisha na Allah na kuvifanya miungu visivyokuwa na uwezo wa kuumba chochote, na ilhali miungu hao wanaoshirikishwa ndio wanaumbwa,
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
na hawana uwezo wa kuwanusuru wao, wala wao wenyewe hawawezi kujinusuru.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم، سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Na mkiwaita wafuate mwongozo wa Allah hawakufuateni. Ni sawa kwenu mmewaita au mmekaa kimya.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Hakika wale mnaowaomba na kuwaabudu badala ya Allah ni waja mfano wenu, ni waja kama nyinyi. Basi waombeni wakuitikieni ikiwa nyinyi ni wa kweli.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها.
Hivi wana miguu wanayoitembelea, au wana mikono wanayokamatia, au wana macho wanayoonea, au wana masikio wanayosikilizia?
قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
Sema, waambie, waiteni hao washirika wenu, kisha nifanyieni vitimbi vyenu, wala msinicheleweshe.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Hakika mlinzi wangu ni Allah ambaye ameteremsha kitabu Qur'an, naye ndiye anawalinda waja wema.
الذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Na wale mnaowaomba badala yake hawawezi kukunusuruni, wala wao wenyewe hawawezi kujinusuru.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Na kama mtawaita wafuate mwongozo wa Allah hawasikii, na utawaona wanakukodolea macho na ilhali hawaoni.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Samehe na amrisha mema na wapuuze wajinga.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Na iwapo utahisi ushawishi wowote wa shetani, basi omba kinga kwa Allah. Hakika yeye Allah ni msikivu sana, mjuzi mno.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Hakika wale wamchao Allah, ukiwagusa upepo, wasiwasi, uchochezi na ushawishi wa sheitani, wanakumbuka mafundisho na mwongozo wa Allah, na hapo hapo wanaona haki na kuifuata.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Na ndugu zao wanawavuta kwenye upotevu kisha hawaachi.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Na usipowaletea aya zile wanazozitaka wao au muujiza wanaotaka, wanasema kwa nini usiubuni, usilete wa kutengeneza? Sema, waambie kuwa ukweli ni kwamba mimi nafuata kile kinachofunuliwa kwangu wahi kutoka kwa Mola wangu mlezi. Hii Qur'an ni mwangaza kutoka kwa Mola wenu mlezi na ni mwongozo na rehma kwa watu wanaoamini.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Na wakati nasoma Qur'ani, isikilizeni na nyamazeni ili mpate kupewa rehma.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Na mtaje Mola wako ndani ya nafsi yako kwa unyenyekevu na kwa hofu na bila ya kupaza sauti. Mtaje asubuhi na jioni, na usiwe miongoni mwa wenye kughafilika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Hakika wale waliopo kwa Mola wako malaika hawajivuni wakaacha kumwabudu, na wanamtakasa na wanamsujudia yeye tu.